Kwingineko, wataalamu wa afya humu nchini wanatoa wito wa ushirikiano wa karibu zaidi kati ya wadau wa sekta za matibabu, tiba ya mifugo na mazingira ili kuzuia kuzuka kwa magonjwa yanayohatarisha maisha ya binadamu na wanyama.
Kwenye kikao na wanahabari jijini Nairobi kabla ya kongamano la afya la Kenya One Health la mwaka huu, wadau hao walisisitiza kuwa mbinu ya pamoja ndio ufunguo wa jamii yenye afya bora.
Kwa mujibu wa wataalamu hao, asilimia 70 ya maradhi yanayoibuka na yale sugu inatokana na wanyama, hivyo kuna umuhimu wa kuchukua hatua za mapema kwa wanyama na mazingira ili kuzuia misambao ya maradhi mbalimbali.
Kongamano hilo ambalo litaandaliwa jijini Nairobi mwezi Novemba litaangazia masuala muhimu kama vile usugu wa vimelea dhidi ya dawa, maambukizi yanayotokana na wanyama kwa binadamu, akiba ya chakula na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa mifugo, mifumo ya afya.
The One Health approach is essentially recognizing that there's a connection between human, animal, and environmental health. And it is important that we recognize that the health outcomes that we see in humans is driven on by what is happening in the environment, but also by what is happening in the animal side. Just to give you a good example, it is said that 70% of emerging and re-emerging diseases are actually coming from animals. And so, in a nutshell, what we're trying to say, if you do not sort out your animal problems, you will not sort out your human health problems.
The public needs to be aware of the environmental issues that lead to infections in animals and therefore subsequently infections in animals.